Ya Bandari wameshinda mechi mbili ambazo zimepita, walishinda Homeboyz hapa wakaenda wakachukua pointi kwa Tusker. Sasa wamekuwa na msururu mwema. So ukiangalia Kariobangi Sharks na sisi hatujakuwa na msururu mwema haswa kipindi cha kwanza. Sasa kuanza kipindi cha pili na point moja ni jambo la maana sana kwetu. Ukiangalia labda tumekuja ugenini Bandari na tumetoka na pointi. Nafikiria kwetu ni benefit kubwa sana. Shida yetu kubwa tuko mahali tuko kwa maana hatujakuwa tukipata mabao. Sasa labda tumemleta striker, tuombe Mungu akuwe sawa asipate jeraha, alafu na sisi pia tuweze kucheza kumpatia mpira ambaye ya kufunga. But ukiangalia leo timu imekaa kidogo ina nafuu, kwa maana saa zingine kucheza bila striker, hata ukiingia kwenye mechi mpinzani kitu ya kwanza ametulia, anajua kwamba hawa hawana mfungaji. So kuna Majak na pia kuna Ali Salum ambaye amecheza dakika 90, jambo ambalo ni la busara sana kwetu.
Kabla zungumzaje hii second leg, tutarajia kwamba Sharks watakuwa pale chini kwenye.
Ni kusukuma, lazima tujaribu dhidi ya uwezo wetu. Tuombe tusiwe na majeraha tena na tuweze sasa kushinda. Cha maana pia ni tumekuwa tukifungwa, leo hatujafungwa. Sasa ni kusukuma zaidi tuweze kupata matokeo mema.
Nafikiri mechi ya leo kusema kweli hatukucheza vizuri sana vile. Despite tumepata pointi moja, lakini hatukucheza vizuri kama ambavyo tulicheza mechi ya nyuma ya Tusker, kama ambavyo tulicheza mechi ya Mathare, kama ambavyo tulicheza mechi ya Homeboyz. Mechi ya leo hatukucheza vizuri, na nafikiri kama vile nimetangulia kusema mindset kidogo za wachezaji wetu haziku switch kama hii mechi ni muhimu sana kupata ushindi, kwa sababu vile tumeona Kariobangi Sharks wako chini, so Kariobangi Sharks walijipanga njia yoyote ili wachukue point